Chini ya mtini, ndiyo Yesu huyo huyo alimuona Zakayo alipokuwa juu ya mkuyu. Ndiye Yesu huyo huyo ambaye amekuona wewe katika usiku wa leo ukiwa na shauku na Yesu, ukitaka kumwona Yesu, yeye amekuona na akamwambia kwamba leo nitashinda nyumbani mwako. Na yeye Zakayo akashuka kwa furaha. Unajua, kwa sababu Zakayo alijijua ya kwamba yeye ni mtoza ushuru, kuna watu amewadhulumu, kuna watu amewanyang'anya, na amemkaribisha kwake Yesu, na watu kama ilivyo kawaida yao wakaanza kunung'unika, huyu Zakayo ni mtoza ushuru, kwa nini Yesu amekuja nyumbani kwake? Nataka nikwambie mtu wa Mungu, nataka nikueleze, inawezekana wewe ukajiona hufai, ukajiona wewe ni mwenye dhambi, ukajiona wewe ni jambazi, ukajiona wewe ni mchafu, yaani namna yoyote unayotaka kujiona. Lakini mimi nataka nikwambie, Yesu alikuja duniani kwa ajili ya watu wenye dhambi. Yaani wenye dhambi ndio waliomleta Yesu hapa duniani, wenye dhambi. Biblia inasema Yesu alitufia msalabani tukiwa tungali wenye dhambi. Sisi ambao tulikuwa wenye dhambi, ambao tulikuwa tunahitaji msaada wa Mungu, ndio tuliosababisha Yesu akaja duniani ili apate kutuokoa. Watu wakanung'unika, wakasema Zakayo hastahili. Inawezekana kabisa yuko mtu anakuona wewe hustahili, lakini nataka nikwambie yuko ambaye anaona wewe unastahili na anataka ashinde nyumbani mwako. Huyo anaitwa Yesu. Huyo anaitwa Yesu, anataka ashinde nyumbani mwako. Na ndio maana leo mimi nimekwambia kwamba leo wokovu umefika nyumbani mwako, kwa sababu Yesu anataka kushinda nyumbani mwako, kwa sababu Yesu anataka kuokoe, kwa sababu Yesu anataka aokoe watoto wako, kwa sababu Yesu anataka kufungue, kwa sababu Yesu anataka kuponye, kwa sababu Yesu anataka akuweke huru. Umefungwa wewe, umefungwa kichawi na hauwezi kujifungua. Ndio maana unahitaji wa kukufungua, unahitaji wa kukuokoa. Anaitwa Yesu. Ndoa yako iko kwenye hali mbaya, maana yake nini? Mna magomvi yasiyoisha. Maana yake nini? Mmekaribia kuachana. Hakuna anayeweza kuiokoa ndoa yako isipokuwa ni Yesu. Nami nataka nikwambie leo wokovu umefika nyumbani mwako. Mwamini Yesu na ndoa yako itaokoka. Mwamini Yesu na utapokea uponyaji. Mwamini Yesu na utafunguliwa. Huyo aliyekwenda kushinda nyumbani kwa Zakayo ndiye huyo ambaye amekuja nyumbani mwako. Utasema, mchungaji, mbona simuoni? Nataka nikwambie Yesu amekuja nyumbani mwako ili kukuokoa, kwa maana na wewe unastahili wokovu, kwa maana wewe unastahili uponyaji, kwa maana wewe unastahili kufunguliwa. Mtu wa Mungu, wewe unastahili. Na ndipo neno la Mungu linasema ya kwamba Yesu akamwambia, leo wokovu umefika nyumbani humu, kwa sababu huyu naye ni mwana wa Ibrahimu, kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, wewe umepotea. Hiyo njia unayopita siyo yenyewe. Haya maisha unayoishi sio maisha ambayo Mungu alikutarajia wewe uishi. Yeye Mungu alikuleta duniani Kwa kusudi lake na kwa mpango wake, anataka umtumikie, anataka umwabudu yeye, anataka umwimbie, anataka afanye mambo makubwa kwa ajili ya utukufu wake. Yesu alimuona Zakayo. Wokovu umefika nyumbani mwako. Hata kama una magonjwa ambayo umeambiwa hayana tiba, nasema leo wokovu umefika nyumbani mwako. Nasema leo uponyaji umekuja nyumbani mwako. Leo ni siku yako ya wokovu. Leo ni siku yako ya kufunguliwa. Leo ni siku yako ya uponyaji. Wewe fungua moyo wako tu. Ndio imeshindikana, umetembea huko na kule, imeshindikana. Umekwenda mpaka kwa madaktari bingwa, imeshindikana. Lakini leo nasema wokovu umefika nyumbani mwako. Umelala, umepoza, una miaka 10 na miaka 20, hauwezi kunyanyuka, wewe ni kiwete. Nasema leo wokovu umefika nyumbani mwako. Leo ni siku yako ya uponyaji. Leo ni siku yako ya kufunguliwa. Leo ni siku yako ya muujiza. Leo wokovu umefika nyumbani mwako. Wewe uwe tayari, mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Leo wokovu umefika nyumbani mwako. Leo wokovu umefika nyumbani mwako. Kwanza kabisa, kabla sija kuombea, nataka kwanza mkaribishe Yesu kwenye moyo wako. Nataka kwanza umpokee Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Halafu nitakwenda kukuombea. Ndiyo, na uwe tayari. Yeye amekuja kuwaokoa wanadamu. Yeye ndiye njia na kweli na uzima. Hakuna atakayefika kwa Baba ila kwa njia ya Yesu Kristo peke yake. Jina lake ndilo jina pekee ambalo wanadamu wanaweza kuokolewa kwalo. Yule ambaye ameliamini neno la Mungu, utasema na mimi mchungaji wako maneno haya: Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, na leo kwa hiari yangu, baada ya kusikia neno, nimekubali, ninatubu dhambi zangu zote. Ninaomba Bwana Yesu unisamehe. Napokea masamaha ya dhambi yaliyopatikana pale msalabani. Kwa wewe Bwana Yesu kumwaga damu yako, napokea leo hii na kukataa shetani maishani mwangu, na kukataa kabisa. Nakubali Bwana Yesu uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Bwana Yesu, nakukaribisha moyoni mwangu ufanye makao. Bwana Yesu, ninaomba ulifute jina langu katika kitabu kile cha hukumu. Ninaomba uliandike leo katika kitabu cha uzima, kitabu cha mwana kondoo. Asante Bwana Yesu, asante kwa kuniokoa. Amen. Pendwa mtu wa Mungu, baada ya kufanya sala hii, tafadhali weka mkono wako kichwani nikuombee maombi ya baraka. Baba, katika jina la Yesu wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai, nasema asante kwa ajili ya mtu huyu ambaye leo amekubali Bwana Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Naomba neema yako Bwana Yesu imwezeshe mtu huyu kushinda dhambi na kuishi maisha matakatifu. Kila nira na kila kifungo kwenye maisha yake na kivunjike leo kwa uweza na mamlaka ya jina la Yesu wa Nazareti. Mkono wako Baba uwe juu yake kwa ajili ya mema, katika jina la Yesu Kristo, amen. Pendwa mtu wa Mungu, ubarikiwe sana. Hongera sana. Sasa wewe umekuwa mwana wa Mungu na umepata masamaha yote kwa dhambi zako. Kwa hiyo napenda kuchukua nafasi kwa namna ya pekee kabisa nikukaribisha kanisani ChemiChemi Za Uzima. Tuko maeneo ya Area A pale jirani kabisa na hospitali ya Matovorwa. Tutakupa maelekezo mengine na yale mengine ya kupasayo kuyafanya. Karibu, tunakupenda, tunakuthamini. Sasa ni wakati mwingine mzuri ambao mimi ninakwenda kukuombea. Kumbuka ujumbe wetu unasema leo wokovu umefika nyumbani mwako. Leo Yesu amekuja nyumbani mwako. Haijalishi umelala kwa muda gani, lakini nataka nikwambie leo Yesu amekuja nyumbani mwako. Na kama ulikiri sala hii, Haiko sababu yoyote ile ya wewe kuendelea kuwa katika mateso, kuwa katika adha, kuwa katika misiba, maana umesamehewa dhambi zako, na msamaha wa dhambi unaambatana na uponyaji, unaambatana na kufunguliwa. Kwa hiyo sasa nataka kuomba kwa ajili yako. Yes, nataka niombe kwa ajili yako. Kama wewe ni mgonjwa, weka mkono wako mahali penye shida. Kama kuna mahali pana uvimbe, weka. Kama una maumivu ya kichwa, weka mkono wako kichwani. Kama una shida ya mgongo, weka pia mkono wako kwenye mgongo au kwenye kiuno au kwenye tumbo. Kama una uvimbe, weka pale kwenye uvimbe. Kama ni mahali palipofikika, basi tafadhali weka hapa mkono wako. Yuko Mungu Roho Mtakatifu mahali pale ulipo, anakwenda kulithibitisha neno ya kwamba wokovu leo umefika nyumbani mwako. Kama unaye mgonjwa, mwekee mkono. Na kama shida yako sio ugonjwa, tafadhali weka mkono wako kichwani. Wakati huu ninakwenda kuomba sasa. Usipige simu tafadhali, sikiliza maombi haya. Na wakati ninapoomba, pumua nje kwa nguvu. Kama yatakuwepo ni mapepo, majini, mizimu, itakuachia. Ninaomba sasa, mtu wa Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai, ninakomesha aina zote za mateso katika mwili wa mtu huyu. Ninakomesha magonjwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninaamuru uvimbe uyeyuke sasa katika jina la Yesu Kristo. Uvimbe wa majipu uyeyuke. Uvimbe wa bandama uyeyuke. Uvimbe wa kansa uyeyuke katika jina la Yesu Kristo. Moto wa Roho wa Bwana upite toka kwenye utosi mpaka kwenye unyayo, na maumivu yote ya kichwa na amuru ya kome, maumivu ya kipanda uso na amuru ya kome, maumivu ya kichwa, maumivu ya tumbo, kifua cha kubana, athma, pumu, maumivu ya mgongo, kiuno na nyonga, na yakomesha sasa kwa uweza na mamlaka ya jina la Yesu. Mwasho katika mwili, mifupa, kansa, BP, sukari, shida ya moyo mkubwa wenye tundu, bandama, magonjwa yote yenye majina na yasikuwa na majina, leo ninayakomesha kwa jina la Yesu Kristo. Wete, kupooza, upofu, ububu, uziwi, nakomesha vyote katika jina la Yesu Kristo. Endelea kupumua, iko nguvu ya Mungu inapita. Nakomesha kwa jina la Yesu wa Nazareti, katika jina, damu inayotoka mfululizo, nakomesha aina zote za kansa, kansa ya kibofu, kansa ya damu, kansa ya koo, aina zote za kansa leo ninazikomesha kwa uweza na mamlaka ya jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Naitia uweza wako Roho Mtakatifu, uweza wako upite toka kwenye utosi mpaka kwenye unyayo wa mtu huyu, upite kama moto. Endelea kupumua. Mifupa iliyovunjika ninaamuru iunge kwa jina la Yesu Kristo. Au tasa ninaung'oa kwa jina la Yesu. Nang'oa ugumba kwa jina la Yesu, na kutenganisha na ulimwengu wa roho wa giza, mapepo, wa majini, wa mizimu kwa jina la Yesu. Gundu zote, mikosi nakomesha kwa kazi zote za kichawi ninaziharibu leo kwa jina la Yesu. Kila uchawi uliofanyika kwenye maisha yako leo nina uharibu kwa moto wa Roho wa Bwana, kwa moto wa Roho wa Bwana. Kama ni nguo yako iliyochukuliwa kichawi, Yesu, naiteketeza kwa moto wa Roho wa Bwana. Yes, kwa jina la Yesu wa Nazareti naharibu kazi zote za kichawi. Uchawi uliofanyika kufunga tumbo lako leo ninauharibu kwa uweza na mamlaka ya jina la Yesu. Uchawi uliotumwa kwa kuharibu biashara zako, kuharibu mahusiano yako ya wewe na mkeo, ninaharibu kwa jina la Yesu. Uchawi uliotumwa kwako na kutamka maneno kwamba usifanikiwe, leo nabatilisha kwa jina la Yesu Kristo. Kila changamoto, iwe kazini, iwe kwenye ndoa, iwe kwenye biashara, leo nabatilisha na komesha kwa jina la Yesu. Ndoto mbaya za usiku nazikomesha leo. Napinga roho ya mauti kwenye maisha yako, napinga roho ya mauti. Ewe roho ya mauti, toka, mwachie mtu huyo, toka, mwachie mtu huyo, toka, achia maisha yake, toka, achia ndoa yake, toka, achia biashara zake, kwa uweza na mamlaka ya jina la Yesu. Milango ya ajira ifunguke, nenda ukapate kazi. Milango ya kuona kuolewa ifunguke, olewa na uoe katika jina la Yesu. Fanikiwa kwenye masomo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Pokea muujiza wako kwa jina la Yesu. Pokea muujiza wako, pokea haja ya moyo wako katika jina la Yesu, amen. Pendwa mtu wa Mungu wa thamani kabisa, baada ya maombi haya fanya kile ambacho ulikuwa huwezi kufanya. Jikague. Tutapata dakika chache za watu kusema ushuhuda. Ni kweli kabisa, tuna dakika chache za ushuhuda. Jikague kama ulikuwa na maumivu mahali popote pale, kama ulikuwa na uvimbe jikague, kama ulikuwa na shida yote jikague. Utapata dakika chache za ushuhuda. Na wakati moja kwa moja basi nitakutajia namba ya simu ili kwamba uweze kusema kile ambacho Bwana amekutendea kwa maombi ya sasa hivi, kwa maombi ya wiki iliyopita, au hata kama ni mwezi uliopita. Madam tu unataka kutangaza matendo makuu ya Mungu. Kipindi chetu ni Chemichemi za Uzima. Kanisa la Chemichemi za Uzima liko maeneo ya Area A, pale jirani kabisa na hospitali ya Matovorwa. Wote mnakaribishwa. Kwa namba ya simu 07866 88814 unapiga, 0759229545 unapiga. Halo kwenye line, halo kwenye line.
Shikamoo mchungaji.
Marahaba, naongea na nani na kutoka wapi?
Joshua,
Ndiyo, nikusikilize Joshua.
naomba uniombee hiyo makini darasani.
Pokea kwa jina la Yesu, sema amina.
Amina.
Haya, kata simu tupokee simu ya mtu mwingine. Halo kwenye line, halo kwenye line.
Halo,
Ndio, habari, naongea na nani na kutoka wapi?
naongea na Chamo, niko Manyoni.
Ndio, nakusikiliza mtu wa Mungu.
Nashukuru sana kwa nasikia mgongo nauma zaidi, nasikia vizuri.
Mgongo ulikuwa na kuuma, umepona?
Nimepona tena, nasikia nafuu kidogo, yaani na safi kabisa.
Unajisikia safi kabisa?
Yaani mgongo unachoma hatari.
Ulikuwa unafanya nini?
Ulikuwa unachoma, yani nachoma katikati ya mgongo hapa, nifanya kazi tu nzito, mgongo unauma.
Sasa hizi unajisikiaje?
Nasikia ni safi, mgongo umelegea.
Haleluya, nani amekuponya?
Kaniponya Yesu.
Mpe yeye utukufu.
Amina.
Amen. Haleluya, utukufu kwa Bwana Yesu. Tunaendelea watu wa Mungu. Kata simu tumsikilize mtu mwingine ambaye ana ushuhuda. Wapendwa, unaona mgongo ulikuwa umemchoma kabisa, lakini baada ya maombi amefunguliwa. Tunaendelea, bado tuna dakika chache kabisa mahali hapa studio. Unapiga simu yako, unatuma ujumbe, na hasa maalum kwa yule ambaye amepokea muujiza wa uponyaji, amefunguliwa. Sasa hivi wiki iliyopita wewe unapiga tu simu yako 0786688814 unapiga simu au unatuma ujumbe 0759229545 unapiga simu au unatuma ujumbe. Kipindi chetu ni Chemichemi za Uzima na namba ni 0786688814. Unapiga simu yako unasema kile Bwana amekutendea. Ni wakati wa ushuhuda. Mwingine utaona kwamba kuna umuhimu, lakini nataka nikwambie kuna umuhimu. Unaposema kile Bwana amekutendea, basi unamwaibisha shetani, lakini unamwinua Bwana Yesu. Narudia tena namba ya simu mahali hapa studio. Ni kipindi chetu ni Chemichemi za Uzima. Halo kwenye line, halo kwenye line. Halo kwenye halo.
Shikamoo.
Marahaba, naongea na nani na kutoka wapi?
Na kutoka nani hapa? Mipango.
Unaitwa nani?
Naitwa Abasi.
Nikusikilize mtu wa Mungu.
Najisikia tu maumivu.
Unajisikia maumivu wapi?
Eh, mwilini yani.
Lakini kumbuka sasa ulifasilia maombi, ulifuatilia maombi.
Eh, naombaga sana.
Basi hebu kata simu tumsikilize kwanza mwingine hapa, inawezekana na ushuhuda. Huu ni wakati wa ushuhuda. Utanipigia nje ya studio kama bado unahitaji maombi. Huu ni wakati wa ushuhuda, mtu wa Mungu. Kata simu tumsikilize mtu mwingine, inawezekana akawa na ushuhuda hapa. Halo kwenye line, halo kwenye line.
Naam, naam.
Naongea na nani na kutoka wapi habari?
Unaongea na Bahati kutoka Mlimwasi hapa.
Ndio, nikusikilize Bahati.
Ndio, yani hapa kiuno kilikuwa kinauma, yani mpaka kuna kipindi mpaka nilikuwa nalia yani.
Ehe.
Lakini sasa hivi aya, niko vizuri.
Uko vizuri kabisa.
Niko vizuri kabisa sasa hivi hapa hata push up napiga.
Wacha bwana. Nani amekuponya?
Ni Yesu pekee tu.
Mpe yeye utukufu, mpe yeye utukufu, mpe yeye utukufu.
Amina, amina, amina.
Ndio anastahili. Ubarikiwe sana, ubarikiwe sana. Kata simu tumsikilize mtu mwingine.
Amina, amina. Haya.
Haya ndiyo mambo, huyo ndiyo Yesu. Leo wokovu watu umefika nyumbani mwao. Halo kwenye line, halo kwenye line.
Halo.
Ndio habari, naongea na nani na kutoka wapi?
Naongea na Mama Jose kutoka Hombolo Makulu.
Nikusikilize.
Nilikuwa na maumivu juu ya nani ya kinywa changu.
Ulikuwa na maumivu juu ya kinywa?
Ndiyo.
Bahe, ndiyo, tuambie nini kimetokea?
Lakini nashukuru hivi tu ni mzima.
We, nani amekuponya?
Nashukuru kabisa Yesu Kristo ameniponya.
Mpe yeye utukufu.
Amina, amina.
Ubarikiwe sana wapendwa, muda wetu naona unatukimbia kabisa. Hapa tutapokea simu moja au mbili ya mwisho. Ni wakati tu wa ushuhuda, ni kwa wale wenye ushuhuda. Nafikiri mmeona jinsi ambavyo Bwana Yesu amefanya mambo makubwa leo, watu wokovu umefika nyumbani mwao. Simu moja ya mwisho au mbili kwa za ushuhuda tu kwa namba ya simu. Naona hapa kuna simu hapa. Halo kwenye line, halo kwenye line.
Halo mchungaji,
Ndio habari, naongea na nani na kutoka wapi?
ongea na Richard kutoka Matanga.
Ndio nakusikiliza kutoka Matanga.
Mtumishi, mimi nauma ngiri,
Ulifuatilia maombi?
maombi bado sijafuatilia.
Basi nipige nje ya studio, maana saa hizi tulikuwa tunakimbizana na wenye ushuhuda. Tunataka mtu mwenye ushuhuda. Wewe utanipigia nje ya studio. Hapa sasa hivi tuna nusu dakika kwa ajili ya mtu mwenye ushuhuda, maana muda wetu unatukimbia kabisa, lakini tunataka yule ambaye anataka kumpa Mungu tukufu kwa kile ambacho amemtendea. Wewe ambaye una shida utanipigia tena nje studio, halafu nitaweza kukuombea. Kipindi chetu ni Chemichemi za Uzima, na tunamrudishia Mungu sifa, heshima na utukufu kwa ajili ya wote ambao wameguswa, wamefunguliwa, wameponywa, wametendewa miujiza katika usiku wa leo. Ngoja nikwambie mtu wa Mungu, inawezekana kwa masafa wewe hujapata imani ya kufunguliwa, kupokea uponyaji. Tuko Chemichemi za Uzima, Area A, jirani na hospitali ya Matovoro. Tuko pale muda wote. Wewe njoo, tutakuombea kwa imani katika jina la Yesu, utafunguliwa, utaponywa, utapokewa muujiza wako. Hii ni nafasi ya upendeleo kabisa kwa namba 078 6688 814, 0759 229545. Muda wetu umeshatupa mkono, lakini unaweza ukatuma ujumbe wako kusema kile Bwana amekutendea. Mara hapa studio tukutana kesho majira ya saa 3 za usiku. Niseme shalom shalom, chemichemi za uzima, Nyemo Mbaha.